Maisha yangu yote. Jana nilikasirika hata sikulala. Kuna huyu mwanamke anaitwa Akothee. Akothee ako na watoto wamekomaa, anaenda kwa kamera na suruali peke yake. Huyu mwanamke ako na akili kweli? Mr. Speaker, nimeomba tu kuongea hata kama sio mada, lazima turekebishe wale wazee. Akothee ni mzee, lazima ajue ya kwamba watoto wake wanaochi hizo vitu, wajukuu wanamuona. Sio kutuonyesha hapa kwani mabibi zetu hawana masuruali kwa nyumba? Hiyo ni kitu inaonyeshwa na bwana yako peke yako. Ndio maana anaolewa kama takataka, analambwa kila mahali. Priscinda amekula harusi juzi, lazima aheshimu nyumba ya Priscinda. Priscinda ako na heshima yake na lazima aheshimu ndoa ya mwingine. Akothee, kesho nitakugonga Akothee, you are stupid. Mr. Speaker, hapo nimetoka. Mr. Speaker, nimeona watu wanaongea sana.
Order, members.
Watu wanaongea sana.
Nini mnanisumbua, please?
Na Mr. Speaker,
Welipoze.
Order, order, members. Continue, continue, member. MC, continue. Carry on.
Mr. Speaker, nimeona watu wameongea sana. Na kuna wale ambao walienda State House. Wale walikuwa wanasema hapa one term, one term, one term. Wakaenda kukula kiapo ya mchele kule State House na soda. Mr. Speaker, kama wewe umeshatangaza msimamo yako, sitiki mahali umestick. Wacha kukua kama kinyongo.
Tuko na swali, lazima tuulize swali.
Spika, situpe swali. Kwani swali Time ni mbaya,
Swali.
Mr. Speaker,
Mwenye amekuja State House.
Order, order, members.
Wacha ujinga bwana.
Umeguza mahali pabaya wale walienda State House.
Hiyo ndio mada. Hiyo ndio mada.
Nataka kumuuliza swali.
na hiyo ndio mada iko.
Uliza swali.
Oria, hiyo ndio mada.
Ama hiyo sio mada?
Ni mada, ni mada.
Wacha niulize swali. Hii ujinga mtaacha hapa. Asante sana Mr. Speaker. Nataka kuuliza hao watu wote.
Si watu, muulize member.
Hawa wabunge.
Uliza mimi.
Nataka kuuliza member.
Hey,
Anasema ya kwamba kwanza for the first time wameongelea hiyo kitu sana. Nataka kuuliza Nuru. Unasema ya kwamba tulienda State House na najua inakuuma. Na swali yangu ni President William Samoei Ruto ni president ama ni governor?
Wacha huyu jamaa.
Juu sisi tunajua president anafaa kuserve both mwenye anampinga na mwenye ampingi, na tunalilianga hapa mambo ya empowerment, na empowerment ndio tuliendea huko. Inakuumia nini? Upendi maendeleo ndugu yangu, upendi
ulipewa nini? Ulipewa nini? Mr. Speaker, ni sawa. Ameuliza swali mzuri sana.
Haya, just take the last question.
Wacha nijibu hii kwanza.
The last question.
Mimi sijasoma, sitashika yote. Wacha nijibu moja ndio akuje. Situelewane hivyo. Mr. Speaker, Oria amesema mzuri sana. Mimi nilikuwa nataka nione Oria na pikipiki kwa sababu aliendea empowerment.
siko nyumbani.
Alitoka na nini? Alitoka na nini? Mjukuu kuja.
Haya. Haya.
Nani?
Hata sikuwa ngoja kidogo mjukuu kidogo.
Haya. Haya.
Ona, tulia, huyu jamaa hawezi ongea.
Mr. Speaker, hata sikuwa nimetaja mtu yoyote. Nimeongea tu mambo ya State House, maswali imejaa.
Unaona hata huyu akimaliza, unaona simu yangu mahali iko.
Sasa sijui wanauliza swali kuhusu nini.
Percent. Huyu hata akimaliza ndio naenda.
Wale walienda State House.
Amit. Haya. Ngojea. Haya. Haya, haya. Haya. Haya.
We, muongee haraka, hata mimi nataka kuongea hapo.
Mimi nataka Haya, bwana Mchugu. Mimi nataka kuuliza tu Mheshimiwa Nuru Okanga Malova swali moja kwa mali ambayo amesema kwamba ukishatangaza msimamo, stick kwa msimamo. In a few weeks ago, Nuru alikuja na picha Mheshimiwa Raila Odinga hapa akivaa hapa. Yeye alikuwa kwa Gachagua. Raila is two term. Na hii picha Raila Odinga ulikuwa unafanya naye nini?
Kaa pale, kaa pale, kaa pale.
Hiyo tunataka tu niulize tu.
Asante sana Mr. Mjukuu wa Bunduki. Raila Odinga ni rafiki yangu. Ngoja tu, tunataka nijibu tena, nasema ngwe. Mr. Speaker, mimi kama baba Raila Amolo Odinga, in personal mimi baba hajanikosea. Yeye ameamua kusupport Ruto na ajenda yake, na ni katiba inamruhusu aseme two term. Mimi katiba inaniruhusu niseme one term. Kukuwa na picha Raila Odinga sijaua mtu.
Baba ndiye amefanya nimekuwa Okanga. Ninakula kwa jina Raila Odinga. Raila Odinga the only person in bunge ya Jacaranda mwenye anaweza pigia Raila simu na ashike. I'm here, Nuru Maloba Okanga. Mimi
Makofi.
peke yake. Hii porojo mnapiganga hapa ati mimi niko one term. Hata saa hii nikipigia Raila Odinga atashika simu yangu hapa.
Na mimi napigianga Uhuru anashika.
Wewe piga hapo kelele ukisema ati nimekosana na Raila. Raila hakuna siku mimi naweza kosana na yeye. Na baba ananipenda kwa sababu ya msimamo yangu. Ndio maana nikimpigia simu, nikimwambia baba niko njaa, ananiangalia.
Leo
Wewe randa randa utakufa njaa. Mr. Speaker, hata baba Raila mwenyewe Odinga, kuna siku nilimuuliza babu, umenitupa, unatuelekezaje? Akaniambia mahali uko hapo, kaa hapo hapo, uko sawa kijana yangu. Wewe ndio tegemeo na wewe ni kijana mchapakazi, na mimi siwezi complain. So mimi Raila Odinga namheshimu kabisa, mimi naheshimu baba kwa sababu ya standi yangu ndio inafanyanga baba anashika simu yangu, mtu wa chini. Na wewe ukinipiga hapa vita, nikitoka
5 minutes. Five.
Pigia yeye saa hii.
hapo nje hapo napigia baba, tunaongea, ananiuliza bunge imekuwa aje, namwambia bunge imekuwa sawa. Kenya atashuhudia, na hata kuna baadhi ya masajenti hapo atashuhudia. Mimi siongeangi uongo. Mwisho nimetoka. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, nataka niseme hivi,
Speaker. Yes, tupe time, usikuwe bias.
sijui ndio umeuliza maswali mingi.
Wewe wacha member amalize. Kwa
Mr. Speaker, nataka niseme hivi, kukuwa na msimamo kwa siasa ni kitu ya maana.
kabisa.
Venye Kenya anasemanga hapa tutam, sijui Raila nini, Ruto mfupa, hiyo namruhusu. Omosh namruhusu aende State House kwa sababu yeye alishatangaza ni mtu wa tuta. Wale mandugu zetu wanakuwa tunako nao hapa.